Kwepo.
Siku zote ulikuwepo.
Nilifuatilia Chitete.
Kuna mradi pale kulikuwa mmewapa wakandarasi wawili. Unakumbuka?
Yeah, tulikuwa tumempa mkandarasi mmoja na tulivunja mkataba naye. Sasa yeye akawa anaona kama tumemuonea. Kwa hiyo tukampa mtu mwingine. Ndio tukawa na tukalipeleka ile swala kwenye mamlaka ya taasisi ya manunuzi. Na wenyewe nao wakakubali kwamba taratibu tulizotumia kuvunja mkataba zilikuwa sahihi. Kama kulikuwa na jambo lingine lolote, walishauri tuwasiliane na watu wa
Sasa mnafanya nini? Mradi ushatekelezwa.
bado alikuwa anashughulikia engineer na alikuwa
Sasa injinia yuko wapi?
Mkuu, mimi ni meneja wa RUWASA wa mkoa.
engineer
Hebu tulizungumze hili.
Baada ya kuwa RUWASA imeanza ule mradi, nilikutwa na mgogoro na nikaufuatilia. Of course niliwaita wote wakandarasi wawili waliokuwa wanavutana, tulikaa nao.
Mkandarasi yupi na yupi?
Alikuwa mkandarasi anaitwa Fali kutoka Sumbawanga na mkandarasi wa pili anaitwa Dipe kutoka Mbeya.
Ndio, na mwingine?
Baada ya kuwa nimewaita, tulikaa pamoja kikao cha majadiliano, lakini hatukufikia mwafaka.
Ndio.
Niliandika barua Wizara ya Maji kuhusiana na maoni niliyoyaona pale kwamba wale wakandarasi wote tuwafute ili basi ule mradi utekelezwe kwa force account.
Sahihi.
Na baada ya pale nilichukua zile design za pale za ule mradi nikazipeleka makao makuu RUWASA tuzipitie ili basi ule mradi tutekeleze kwa force account.
Tumeshafuta sasa.
Ule mradi, yule mkandarasi wa kwanza anaitwa Fali, anaitwa Dipe na ni ya CRB
DP kwanza, DP ndio alikuwa hakupata vizuri, alipata vipi?
alikuwa ni watatu katika evaluation.
ule mradi, Mheshimiwa Waziri, baada ya yule Fali kutokuonekana site kwa zaidi ya mwezi mmoja, kwa mujibu wa sheria tulivunja ule mkataba wake. Na ule mradi tulishatangaza mara tatu, yani ile ilikuwa mara ya tatu ndio tukampata yule Dipe ambaye alikuwa ni watatu kutoka katika
Walioomba watatu.
Watatu. Ngojea kwanza, akishinda kwanza wa kwanza mnamchukua, si ndio? Then
Huyu wa kwanza bahati mbaya hakuwa naye, huyu ndo ambaye hakuwepo kabisa kwenye, hakuja site pale.
wa pili
Huyu nani Fali hakuja site kabisa.
mlimpa kazi na hakuja site. Mlimpa kazi na barua ipo, halafu mmeenda watatu.
Tulimpa kazi tukasaini, ipo, tukachukua mtu mwingine sasa.
Sheria hamwendi hivyo. Sheria ya manunuzi nafikiri haendi hivyo. Ni wa kwanza na wa pili basi, kama nini mnaweza kutangaza upya.
Okay.
Nafikiri sheria labda na hukuisoma vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Lakini mkuu, baada ya kuwa tume nani, baada ya kutoka ile nani CRB ya wakandarasi, ilionekana yule mkandarasi Dipe amefutwa.
Basi. DP amefutwa, Fali amefutwa.
Fari na yeye alikuwa na mgogoro Sumbawanga, kwa hiyo tukaona ni vema basi tutekeleze mradi katika kutumia force account.
Basi. Amefutwa. Tunatekeleza mradi. Swala tumemaliza. Mnatekeleza nyinyi, mnatekeleza Mbeya. Mamlaka vipi mnatekeleza nyinyi, atatekeleza hawa?
Sisi tuko tayari,
Kwa sababu hawa wananichelewesha.
sisi tuko tayari.
Hawa wananichelewesha.
Mkuu, taratibu zinazoendelea sasa hivi ni baada ya kupitia zile document hazikuwa ziko vizuri, inabidi tu review.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tumesha
Lakini nyinyi mtachelewesha kwa kunini? Lakini mimi nataka kutoa hela, nitawapa mamlaka.
haina shida.
Hawana, nyinyi mnanichelewesha.
Haina shida.
Kila pahala mnanichelewesha sasa hivi na siwezi kusubiri wananchi hao wote. Kesho kutwa tuna uchaguzi, CCM oye. Ule mradi umekaa mwaka mmoja na mimi nimefurahi kama wote wamefukuzwa. Kwa kweli roho yangu najua pale alifukuzwa lakini wewe sikujua. Kama wote wamefutiwa mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Sana, Mwenyezi Mungu mkubwa. Sala zetu amezikubalia. Tumehangaika sana. Watu walikuwa wajanja, huyu amekula, huyu amekula, wanavutana pale. Ni maslahi ya watu tu ambao watu wanavutana, wamewachelewesha sana wananchi wa kule. Sasa imemalizika, tutampa mamlaka, mamlaka afanye. Sitaki wananchi wa pale wapate tabu tena.
Overall wa mradi wote imekamilika 95%, bado 5% tu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kupampu maji kutoka kwenye mashine kuyaleta mpaka kwenye system huku. Kama matenki yangekuwa yameshakamilika, tulikuwa na uwezo wa kuingiza kwenye matenki tayari kupeleka kwa wananchi. Na kazi ya mwisho ilikuwa ni kujenga vituo 8, na vituo 8 vyote vimeshakamilika kwa 100%. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiri ni watu wa DDCA wamalize kufanya fitting pamoja na kupiga plaster ili tuanze kusukuma maji kuleta kwenye tenki.
Tulianza lini mradi huu?
Huu mradi tumeanza mwezi wa 9 mwanzoni.
9 mwezi Septemba, Oktoba, Novemba.
Mwezi wa 9 mwanzoni. Yeah.
Yeah, miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Haya.
Na mradi huu Mheshimiwa Waziri utawanufaika wananchi kama 11,000 na utaongeza huduma ya maji kwa mji wa Momba kwa 6.9% ambao utapelekea kutoka 41.2% ya sasa hivi mpaka kufika 48% ya huduma ya maji kwa mji wa Momba.
Lakini kwanza nimefurahika sana kwa sababu mamlaka maji ya Mbeya chini ya mkurugenzi wamefanya kazi kubwa. Gharama ya mradi huu mwanzo Tayari alishapewa mkandarasi, alikuwa katika hatua za mwisho za kupewa mkandarasi ambayo ilikuwa ni milioni 500 kama sikosei na 76, 77, 577.
77.
Kila kitu ilikuwa tayari, lakini ikawa haijakamilika kidogo. Tukasema hapana, hebu tujaribu utaratibu mpya tuone mradi huu utamalizika kwa muda gani na kwa gharama gani. Mradi huu sasa hivi gharama yake tunakisia itakuwa milioni 345. Maanake nini? Tuna saving hapa milioni karibuni 176. Hilo la kwanza. La pili, jambo zuri la mradi huu, mradi huu umeanza mwezi Septemba, Septemba, Oktoba, Novemba, miezi mitatu, 95% mradi umemalizika. Kwa makandarasi wetu wa Wizara ya Maji sijawahi kuisikia hiyo mimi. Kama nyewe wenzangu mmeiona mradi ambao umejengwa kwa miezi mitatu, naomba mnionyeshe. Lakini la mwisho, pale makao makuu Chitete kulikuwa na mradi wa muda mrefu. Mradi ule umekaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, wanavutana makandarasi fali sijui na dapi sijui na wanavutana muda mrefu, na halmashauri ikaingia humo kwenye mvutano, ikawa shida. Bahati mzuri makandarasi wote wale wamefutiwa. Kisheria ukishafutiwa wewe huwezi, kampuni yako haiwezi kufanya kazi, kampuni haipo, na kwa muda wa miaka kama miwili mitatu hutakiwi ufungue kampuni. Sasa mradi ule tunauchukua kwa utaratibu huu huu na tutaujenga kwa muda mfupi, naamini miezi miwili tutamaliza ile tatizo na wananchi watapata huduma ya maji safi na salama.